Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku moja mara baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwatia hatiani watuhumiwa 8 kwa kosa la kuchoma kituo cha polisi Bunju A, simanzi na vilio vimetawala kwa familia hizo, wakiomba serikali kuwasaidia ndugu zao wapunguziwe adhabu. Watuhumiwa hao walitiwa hatiani na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kwa shtaka la kuchoma kituo cha polisi, tukio lililofanyika Julai 10 mwaka 2015. MCL Digital ilifika mtaa wa Bunju A na kukuta watu wakiwa kwenye makundi wakijadili kuhusu adhabu hiyo, huku wengi wao wakionekana kutawaliwa na huzuni. Safari ya kuzitembelea familia zenye ndugu zao waliohukumiwa ilianza na hatimaye tukawasili nyumbani kwa mtuhumiwa namba 1 Yusuf Sugu ambaye alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bunju A. Ukifika kwenye nyumba hii kwa haraka unaweza kufikiri kuna msiba. Hii inatokana na wingi wa watu na sauti za vilio. Kama ilivyo kwenye nyumba yenye msiba, nje kuna wanawake wanapika kwenye masufuria makubwa na ndani ya nyumba wamejaa wanawake wengi wakijaribu kumtuliza Nuru Msham ambaye amebadilika rangi na uso wake umevimba kwa kulia.
Naombeni msaada wa serikali jamani, naombeni msaada wa watu wote jamani, mliangalie hili. Mume wangu kapewa hukumu kubwa, haistahili kwa kweli. Nuru Mshamu.
Ehe, endelea.
Mimi huhukumiwa ni mume wangu. Naomba mnisaidie, serikali nisaidie. Hukumu aliopewa kubwa mume wangu tofauti na kile kitendo kilichotokea. Mume wangu hajashiriki popote. Mume wangu ndio tegemezi letu. Mimi mgonjwa hapa nilipo, vipimo vyangu bado sijapata. Mume wangu alikuwa ananisimamia. Mume wangu ana watoto watano, watoto wako shule, watoto watarudi nyumbani. Naomba serikali nisaidie mume wangu atolewe nje jamani, naomba nisaidie. Sina pa kukimbilia, ndio tegemezi. Babake kazimia toka jana huko, babake ni mgonjwa, babake anapeleka.
Ehe, endelea mama.
Naomba serikali iangalie kifungo alichompa mwanangu, naomba wakipunguze hicho kifungo. Mwanangu ndio yeye tu, mwanangu. Mwanangu hajamaliza hata shule mwanangu, kifungo alichompa naomba wamsamehe jamani. Jamani, msaada huo. Mwanangu hajachoma kituo, tulikuja kuvunjiwa saa 10 ya usiku. Naomba msamaha. Basi nimemaliza, siongeze.
Huyu mimi ndugu yangu ni mtuhumiwa namba 1 kwenye hii kesi ambayo ni alikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa Bunju, anaitwa Yusufu Sungu. Kiukweli hukumu iliyotoka hatukuitegemea na nimekuwa ni pigo. Kama unavyoona familia yote imestuka na watu wote wameacha shughuli zao kutokana na uzito wa hili jambo. Na ukiangalia mke wa huyu bwana ni mgonjwa, mzee wake ni mtu mzima ambaye anakula kwa bili hotelini, anategemea nguvu zake, ana watoto, anasoma, na ile kesi ni ya muda mrefu. Sasa hivi ni mwaka wa toka 2015 mwezi wa 7 nakumbuka ndipo ilipotokea ile tukio. Leo imekuja kutoka hukumu ya maisha, ni kitu ambacho kila mtu amestuka. Kimsingi tunaomba kama kuna mashirika ya haki za binadamu au mashirika ambayo yametoa misaada ya kisheria itusaidie juu ya jambo hili, kwa sababu hili jambo limekuwa ni kubwa, na ukiangalia uwezo pia wa kipesa wa kuendesha hili jambo ni mgumu, naweza kusema haupo. Kwa hiyo tunaomba mashirika yatupe msaada juu ya jambo hili. Pia serikali yetu naamini ni serikali sikivu, pia iangalie hii hukumu iliyotoka.
Ni mzazi wa Baraka Mariko Mkoko kama babake mlezi. Nasikitika mwanangu alichukuliwa akiwa amelala ndani katika kesi hiyo ya kuchoma kituo, na mchana ameshinda, ambapo ndipo walipochoma kituo, ameshinda nauza dukani. Sasa nasikitika kwamba mwanangu Ameenda kufungwa kifungo cha maisha, na mwanangu ndio alikuwa tegemezi langu. Mimi mzazi wake, mimi ni mgonjwa na nilikuwa nategemea kwamba huyu mtoto ndio ananisaidia kazi. Sasa leo hii anafungwa kifungo ambacho yeye hajafanya kosa la kuchoma kituo. Yaani tunasikitika, tunaomba serikali itusaidie kwa hilo. Kwa kweli liangalie kwamba amehusika, hajahusika na kitendo hicho, lakini mtoto leo hii anaenda kufungwa kifungo cha maisha.